County government ya Uasin Gishu inahangaisha wafanyabiashara, especially hawkers, na hivi serikali tena inatuambia inataka ushuru. Hatuwezi kupata ushuru tukihangaisha wafanyabiashara. JUBILEE inaonekana kuanzia leo. Nauliza machairman wangu wote wa GEMA mahali wako Kenya nzima, tafadhali, barabara ni JUBILEE, chama chetu ni JUBILEE, kiongozi wetu ni Uhuru Muigai Kenyatta. Kama nyumba kumi, my neighbor nitamconvince aingie JUBILEE, na kila mtu ambaye ana fikra nzuri kuhusu nchi hii, kuendesha nchi hii na maendeleo ya nchi hii, njia ni JUBILEE.
Nyinyi mko opposition ama mko side gani?
Sisi tuko Kenya na tuko opposition. Naitwa Paul Kinyanjui Mwangi. Kwa majina naitwa Paul Kinyanjui Mwangi, National Organizing Secretary, GEMA Cultural Association. Na GEMA ina branches 150 na branch is equivalent to a constituency. Hivi leo tumekuja hapa kuungana na viongozi wengine wetu kutoka National wa JUBILEE Nairobi, Mheshimiwa Njenga Mungai na chairman wa region yetu ya JUBILEE Bwana Gichuru. Lakini tukiwaelezea yale yanaendelea hapa na pale, Uasin Gishu especially jamii ya GEMA, tunalalama kiasi kwa sababu county government ya Uasin Gishu inahangaisha wafanyabiashara especially hawkers, street boys ambao hata wakati wengine wanauawa kiholela bila kubainika ni nini kinachoendelea. Tungelitaka national government na zile sekta ambazo ni husika especially security. Sisi tunalalamika vile biashara inaendeshwa Eldoret, wanafanyabiashara kuhangaishwa, soko limefungwa bila sababu kamili kueleweka, mahali wamepelekwa pale Huruma pia wanataka kuhamishwa. Hii yote ni kuhangaisha wafanyabiashara. Na hivi serikali tena inatuambia inataka ushuru. Hatuwezi kupata ushuru tukihangaisha wafanyabiashara. Tunataka mambo yalainishwe, na ningemuuliza Governor Bii kwa sababu anaelewa mambo ya Eldoret. Yeye si mgeni Eldoret. Eldoret jamii ya GEMA inachangia zaidi, and especially Huruma Ward ambaye inaongozwa na Mheshimiwa Njohi. Hata wakati mwingine Mheshimiwa Njohi anapigwa na askari wa Kanjo. Sijawahi kuona mahali popote askari wa Kanjo wanapiga mheshimiwa ambaye ni MCA amechaguliwa na watu, na amechaguliwa na watu zaidi ya 32,000. Na Huruma Ward inachangia 61% ya revenue ambayo Kanjo inachukua. Kwa hivyo wale watu wanapata mishahara nyingi inatoka Huruma Ward. Tungetaka jambo hilo likomeshwe. Na sisi tumekuja na tumeongea na wazee, na pia tutaongea na Nairobi, na tunauliza hata Mheshimiwa Rais na Rigathi Gachagua waingilie. Hatuwezi kutaka kuona mtu anapigwa kwa sababu ametoka kabila fulani na kwa sababu hayuko katika mlengo fulani wa siasa. Kenya ni demokrasia na tungetaka kila mtu aheshimiwe kulingana na vile alivyochaguliwa na wale waliomchagua na chama kilichomchagua. Sisi tuko JUBILEE, tunafuata JUBILEE na JUBILEE inaonekana kuanzia leo. Nauliza machairman wangu wote wa GEMA mahali wako Kenya nzima, tafadhali, barabara ni JUBILEE, chama chetu ni JUBILEE, kiongozi wetu ni Uhuru Muigai Kenyatta.
Labda nikuulize swali moja about the GEMA community. During the elections tuliona like there was some sort of a split in the GEMA community, which is very evident. Kuna watu waliamua kwenda side ya Kenya Kwanza, kuna wengine walisimama na Azimio. Labda mtafanya nini kuhakikisha kwamba GEMA community imekuja ikasimama like tumekuwa tukiona hapo awali, GEMA community ikisema tunachagua mtu fulani, ndiye tunamchagua 100%?
Leo tumeketi chini tukiongozwa na Mheshimiwa Njenga Mungai. We are going to recruit JUBILEE the way PC Kaguthi alisema, kama nyumba kumi. My neighbor nitamconvince aingie JUBILEE, na kila mtu ambaye ana fikra nzuri kuhusu nchi hii, kuendesha nchi hii na maendeleo ya nchi hii, njia ni JUBILEE.
Nyinyi mko opposition ama mko side gani?
Sisi tuko Kenya na tuko opposition.